Habari za wakati huu, karibu katika Wasafi Habari, na tulionayo ni pamoja na serikali imesema inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwenye sekta ya nishati ili kufungua fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta hiyo. Mganga mkuu wa serikali Dr. Aifel Sichwale amewatoa hofu wa Tanzania juu ya taarifa za uwepo wa ugonjwa wa homa ya nyani katika maeneo mbalimbali duniani, ambapo amesema hadi sasa hakuna mgonjwa wa homa hiyo hapa nchini. Na katika habari za mataifa mbalimbali asubuhi hii, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemfukuza msemaji wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO, ikimlaumu kwa kuchochea hali ya wasiwasi iliyopelekea kuzuka kwa mauaji ya kutisha wiki iliyopita. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Serikali imesema inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwenye sekta ya nishati ili kufungua fursa nyingi zaidi za uwekezaji kwenye sekta hiyo. Kauli hiyo imetolewa mkoani Dar es Salaam na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akifungua kongamano la 4 la kimataifa la nishati, ambapo amesema uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji kwenye sekta ya nishati pia itasaidia kufungua fursa kwa wawekezaji wa ndani.
Tumebahatika kupata wageni wengi sana ambao wamekuja nchini kwetu, watapata maelezo ya nchi yetu kupitia wizara husika, fursa zilizopo katika uwekezaji wa ujumla, lakini pia kwenye nishati. Na mnyewe mnajua fursa tulizonazo nchini, maji, tuna maeneo mengine ya gesi, jua, lakini pia na makaa ya mawe. Yote haya ni maeneo ambayo wadau wanaweza kuja kuwekeza hapa nchini. Maboresho yaliyofanywa kwenye uwekezaji yanapelekea wizara yetu kupata mafanikio pia kwenye uwekezaji wa nishati.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lengo la kongamano hilo linalofanyika kwa muda wa siku mbili ni kufungua milango ya fursa za uwekezaji kwenye sekta ya nishati pamoja na uzalishaji ubia wa uwekezaji. Manyara. Mganga mkuu wa serikali Dr. Aifel Sichwale amewatoa hofu wa Tanzania juu ya taarifa ya uwepo wa ugonjwa wa homa ya nyani katika maeneo mbalimbali duniani, ambapo amesema hadi sasa hakuna mgonjwa wa homa hiyo hapa nchini. Akizungumza na wataalamu wa afya wa wilaya ya Babati mkoani Manyara, Dr. Sichwale amesema kumekuwa na maswali mengi yanayoonyesha hofu kwa wananchi kuhusu ugonjwa huo, ambapo amesema serikali inafuatilia kwa karibu taarifa za kila mgeni anayeingia hapa nchini na hadi sasa hakuna mgonjwa yeyote mwenye homa hiyo. Amesema serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo ufuatiliaji wa wasafiri wanaoingia nchini kupitia vyombo vyote vya mpakani na tayari watumishi wamepatiwa mafunzo ya utambuzi dhidi ya ugonjwa huo. Dar es Salaam. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umesitisha utekelezaji wa mabadiliko yaliyofanyika hivi karibuni katika mfumo wake wa utambuzi na udhibiti wa huduma kwa wanufaika wa mfuko huo. Mabadiliko hayo ambayo ni katika mfumo wa utoaji huduma na vituo vya kutolea huduma vilivyosajiliwa kutoa huduma kwa wanufaika wa NHIF yaliyofanyika na lengo la kuepusha matumizi ya huduma za bima ya afya yasiyo sahihi na hivyo kuongeza gharama zisizo za lazima. NHIF imesitisha utekelezaji wa mabadiliko hayo baada ya kujitokeza kwa changamoto ambazo zimesababisha usumbufu usiotarajiwa kwa wadau wa mfuko huo katika hatua za awali za utekelezaji wake. Kaimu mkurugenzi mkuu wa NHIF Celestine Muganga kupitia taarifa yake ameeleza kuwa mfuko huo umepokea maoni na ushauri juu ya namna bora ya utekelezaji na maboresho hayo na kuanza kuyafanyia kazi bila kuathiri upatikanaji wa huduma kwa wanufaika wake. Kilimanjaro. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ametoa muda wa wiki moja kwa mkuu wa wilaya ya Moshi Abbas Kayanda kuunda timu ya wataalamu ambao watafanya tathmini ya kina katika soko la Manyema ili kubaini kama eneo hilo linafaa kwa biashara, ikiwa ni pamoja na kuja na michoro itakayofanikisha kujua gharama halisi za ujenzi wa miundombinu ya soko hilo. Katibu mkuu Chongolo ametoa maelezo hayo mjini Moshi baada ya kundi la kina mama ambao ni wafanya biashara wa samaki katika soko la Manyema kujitokeza na kupaza sauti zao juu ya kilio walichodai kuwa na mpango wa kuwaondoa katika eneo hilo na kuwahamishia katika soko la Bomambuzi kata ya Pasua uliofanywa bila ya kuangalia hali na mwenendo wa biashara. Katibu mkuu Chongolo yupo mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa ilani ya chama hicho, uwekaji wa mawe ya msingi pamoja na uzinduzi wa miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika Agosti 23 mwaka huu. Dar es Salaam. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema serikali imedhamiria kuwekeza zaidi kwenye sayansi na teknolojia ikiwa ni pamoja na eneo muhimu la utafiti na elimu tiba. Profesa Mkenda amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari nchini juu ya mwelekeo wa wizara, vipaumbele na maeneo ya kimkakati katika utekelezaji wa mwaka wa fedha 2022-2023. Amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa wanafunzi wanavutiwa na masomo ya sayansi na teknolojia, ambapo imepanga kuwapatia udhamini wa masomo kwa ngazi ya chuo kikuu kwa wanafunzi watakaofaulu vizuri matokeo yao na hasa kidato cha sita katika masomo ya sayansi na elimu tiba. Geita. Madereva wa magari madogo ya abiria maarufu kama taxi wanaofanya safari zao kati ya mji mdogo wa Katoro wilayani Geita kwenda maeneo ya jirani wameomba serikali kuingilia kati zuio la mamlaka ya udhibiti na usafiri wa nchi kavu LATRA. Wakizungumza na Wasafi Habari, madereva hao wamesema LATRA imepiga marufuku magari yao maarufu kama michomoko kutoa huduma ya usafirishaji wa abiria kwa madai kuwa ni kiini cha ajali za barabarani.
Najua serikali yetu hii ni sikivu sana, na tunaye Mheshimiwa Rais ambaye ni msikivu sana. Kama ameweza kufanya mambo makubwa, tunaomba tuko chini ya miguu yake, aruhusu magari yafanye kazi hizi ruti za Nyamalimbe, Rwamgasa pamoja na Butundwe.
Kwa sisi abiria tunapata changamoto sana endapo tunapokuwa wajasiriamali wadogo wadogo, tunatumia gharama kubwa kwa hizi siku 6 ambazo tumekosa usafiri. Tunajikuta tunatumia usafiri wa pikipiki, tunabanana sana, njia yenyewe hairuhusu kwenda na pikipiki, tunahangaika sana, afu tunajikuta tunatumia gharama kubwa kwa ujasiriamali ambao tuliokuwa nao, hairuhusu kutumia ule usafiri wa pikipiki.
Hao ni baadhi ya wakazi wa Geita wakielezea hayo. Akitolea ufafanuzi, ofisa mdhamini wa LATRA mkoa wa Geita Rajab Suleiman amesema maelekezo ya LATRA kwa madereva hao ni wao kufanya safari zao kwa kuzingatia leseni na wanapaswa kufanya biashara ya kukodishwa na sio kusafirisha abiria. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Kinshasa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemfukuza msemaji wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO ikimlaumu kwa kuchochea hali ya wasiwasi iliyopelekea kuzuka kwa mauaji ya kutisha wiki iliyopita. Uamuzi huo umetangazwa kwenye taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulichukuliwa tangu Alhamis iliyopita. Watu 36 wameuawa wiki iliyopita wakiwemo askari wanne wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa, wakati mamia ya wananchi walipomiminika barabarani na kuchoma moto majengo ya MONUSCO na maeneo mengine mbalimbali ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kule Burkina Faso imekiri kuwa imewaua raia kimakosa katika operesheni ya kupambana na magenge ya kigaidi kusini mashariki mwa nchi hiyo. Taarifa iliyotolewa na jeshi hilo imesema kuwa licha ya kufanikiwa kuwaua watu hao katika mashambulizi ya anga mapema wiki hiyo baina ya maeneo ya Kompienga na Pognao mpakani mwa Togo, lakini raia kadhaa wameuawa pia katika operesheni hiyo. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni hapo saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Tembelea pia kurasa zetu rasmi za kwenye mitandao ya kijamii YouTube Wasafi Media, Instagram Wasafi TV na Wasafi FM. Mimi ni Mustafa Musa. Endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi.
Good morning. Habari za asubuhi.